Nikiachana na taarifa hiyo ambayo imeweza kuibua maswali mengi ni kwamba hivi sasa katika kaunti ya Migori kila kitu kimeweza kukamilika. Kampeni zimeweza kufanywa kwa juma zima, tena kampeni za kishindo. IEBC imeweza kukamilisha maandalizi yake na hivi sasa kinachosubiriwa ni Wakenya kwa hamu na gamu kuweza kuchagua wale wagombeaji watano ili kumpata seneta ambaye ataweza kuongoza kaunti ya Migori. Takriban vituo 826 vinasubiriwa kwa hamu na gamu kuweza kupata kiongozi, na tayari namuona mwenzangu pale Stephen Leto ambaye ameweza kukita kambi juma zima katika maeneo ya Migori kuweza kutujuza hadi kufikia sasa hali ikoje kwa wananchi wakisubiri kwa hamu na gamu asubuhi kuweza kufanya maamuzi ya kumtafuta kiongozi wao seneta.
Naam, asante sana Rashid. Huku katika kaunti ya Migori vitone vya mvua tayari vimeanza kudondoka hapa, lakini kuwepo mvua ama kusiwe mvua, wasikilizaji na watazamaji wa Nipashe Wikendi, lazima tutazidi kuwapasha yote yanayojiri katika kaunti hii ya Migori. Na hayawi hayawi huwa manake hapo kesho mwendo wa saa 12 asubuhi, basi wapiga kura zaidi ya 388 wataweza kwenda kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa kumchagua seneta wa kaunti ya Migori baada ya kifo chake seneta wa pili wa kaunti hii Ben Oluoch. Tuliweza kupata pitapita zetu na tulichobaini ni kwamba matayarishi tayari yalikuwa tayari, na kulingana na maafisa wa tume ya uchaguzi nchini IEBC ambaye tuliweza kuzungumza nao akiwemo kamishna Profesa Abdi Guliye, wamesema kwamba usiku wa leo vistakabadhi za kupiga kura zitakuwa zikipelekwa katika kila kaunti, na baada ya vituo vyote kupokea stakabadhi hizo, basi vituo vitaweza kufunguliwa rasmi saa 12 asubuhi na kufungwa mwendo wa saa 11, na wale wote watakaokuwa kwenye foleni itakapogonga saa 11 basi wataruhusiwa waweze kupiga kura. Na ikumbuke kwamba wapiga kura watakuwa wanachagua seneta kupitia ama kwa watu watano, baina ya watu watano akiwemo Ochilo Ayacko ambaye ni mpeperushaji wa bendera wa tikiti cha chama cha ODM na pia Eddie Okech kutoka chama cha Federal Party of Kenya, wawili hao wakiwa ndio farasi ambao wanatajwa kama farasi wawili. Lakini tumeweza pia kuzungumza na maafisa wa usalama katika kaunti hii ya Migori wakisema kwamba kila kituo cha kupigia kura itakuwa na polisi wawili na kisha kutakuwa na mapolisi ambao watakuwa wanashika doria katika maeneo bunge zote 8 katika kaunti hii ya Migori. Maafisa wa polisi wakitaja maeneo ya Nyatike, Uriri, Awendo na maeneo ya Kuria Magharibi kwa maeneo ambayo wanahofia huenda kukawa na hali ya mshike mshike. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia tuweze kuona usiku wa leo ni yepi yatakayofanyika, na iwapo kutakuwa na mabadiliko yoyote basi tuweza kujuza wasikilizaji wetu na watazamaji wetu mwendo wa saa 3. Kwa sasa Rashid, kwako studioni.
Naam, shukran sana Leto, unasema inye sinye, wewe utapiga kazi tu katika maeneo ya Migori. Shukran sana mzee wangu wa kuweza kuwapa wananchi yanayoendelea licha ya mazingira ya mvua na kibaridi katika maeneo yale ya Migori. Lakini kama nilivyokuambia kwamba wagombea watano, lakini wawili ndio ambao kidogo wanaonekana kwamba watakuwa na ushindani utakaosubiriwa kuweza kuamuliwa na maamuzi ya wakazi wa Migori hapo kesho.